Tunatofautiana kiwango cha kubeba vitu vibaya kwenye mioyo yetu kwa maana ya stress. Na huu tofauti unakuwa na maana sana kwenye swala zima la afya zetu, kwa maana ya kwamba jambo hili limoja ambalo limemfanya mtu mwingine hata akafika mahali akachanganyikiwa, akapoteza kabisa mwelekeo wa maisha yake, ni jambo hilo hilo ambalo limetokea kwa mtu mwingine, lakini bado akabaki kuwa calm na akalipatia utatuzi au akabaki nalo katika hali ambayo halimuumizi. Sasa hii utofauti upo kwenye mambo mbalimbali. Kitu kimojawapo ni kwenye tezi inaitwa adrenal gland. Alafu kingine kipo kwenye mfumo wa chakula. Sasa leo nataka nizungumze kwenye mfumo wa chakula. Hali zetu za mood, unavyojisikia, furaha, huzuni, hasira, uwezo wa kubeba stress unachangiwa sana na mfumo wako wa chakula. Una hali gani? Utagundua kwa wagonjwa ambao wana magonjwa ya mfumo wa chakula kama acid reflux, wana vidonda vya tumbo, wana shida za kukosa choo, magonjwa haya ya mfumo wa chakula, mara nyingi huwa wanakuwa ni watu wenye hofu sana. Yaani kitu kidogo tu anaogopa, anakuwa na stress wakati fulani. Wengine wanasema kuna mmoja nimesikia kwa wanafunzi wangu jana anasema unaweza ukasikia habari za mtu aliyekufa, yani taarifa za kifo, alafu ukahisi ni kama wewe ndio unakufa sasa. Yani ile uoga unaokuwepo nao unakuwa ni mkali sana, kwa sababu kuna muunganiko kati ya mfumo wa chakula na ubongo. Kumbuka ubongo unafanya mawasiliano kwa kutumia mfumo wa umeme pamoja na nerves, pamoja na neurotransmitter, vimolekuli vidogo vidogo ambavyo vinapeleka taarifa kupitia magap ambayo inaunganisha neva moja na neva nyingine. Na hizi neurotransmitter sehemu kubwa zinazalishwa kwenye mfumo wa chakula. Kwa hiyo ukiwa na mfumo mbaya wa chakula, maana yake inawezekana hizi zikawa hazizalishwi katika namna ambayo ni nzuri, balanced, kwa hiyo zikakuleta katika hizo changamoto. Na hivyo ni vizuri tukazingatia hasa kile tunachokula. Kina mchango mkubwa sana kwenye uwezo wetu wa kuhandle stress, uwezo wetu wa ile kutokuogopa, ujasiri. Mfumo wa chakula una mchango mkubwa sana. Chagua vitu ambavyo unakula viwe vyakula vya sahihi ili viweze kusaidia kulinda afya yako ya akili. Mungu akubariki na kutakia siku njema.